UMATI, UMATI. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa UMATI Taifa, kwa kuwa wajumbe wana hamu ya kutaka kumsikiliza pia mgeni rasmi, basi achukue nafasi hii kumkaribisha. Asante. Karibu baba.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuruni wote kwa kuitikia mwito wa UMATI leo kuwepo hapa. Najua mmeacha kazi na shughuli zenu nyingi na mmesafiri viwango virefu sana kufika hapa. Tunawashukuruni na muendelee na kazi nzuri ya kuhubiri UMATI huko mliko. Ndugu mgeni rasmi, pia nikushukuru kwa kuacha mashughuli yako mengi huko ofisini na kuweza kuwa na sisi leo kufungua kikao chetu. Mgeni wetu ni Dr. Hussein Kidanto ambaye ni kaimu mkurugenzi msaidizi kitengo cha afya ya uzazi na mtoto, Reproductive and Child Health Department. Mimi binafsi nafurahi sana kwamba mgeni rasmi wetu ni technical person, sio mwanasiasa, kwa sababu kuna wakati tulianza kupata wasiwasi kidogo. Mheshimiwa Rais nadhani mnakumbuka alizungumza kwamba sasa hivi kwa sababu elimu ni bure, na serikali imetekeleza hilo kwamba sasa ni wakati wa kufanya nini? Yule mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, maana nasikia alikuwa anawatania nyinyi, alisema wakati wa kwenda kufyatua, ukafyatue watoto kidogo. Ile ilitupa, najua ilikuwa ni utani, baadaye tuliambiwa, lakini ilitupa wasiwasi kidogo, kwa sababu Wazaramo kweli wanajua kufyatua. Lakini pia tunayafahamu kwamba issue sio tatizo kusomesha watoto primary school na sekondari. Tunazungumzia uzazi wa mpango kwa sababu nyingi sana, mojawapo ni afya ya mama na of course afya ya watoto, lakini pia gharama za kulea watoto sio shule peke yake, kuna mavazi, kuna chakula na vitu vingine. Kwa hiyo mimi inanipa faraja sana kwamba serikali yetu ilieleza hiyo kwamba huu ulikuwa ni utani, lakini pia kwamba kwa kweli wana vipaumbele, wana priority zao katika masuala ya uzazi wa mpango, na kwamba hizo shughuli zinaendelea, na sisi tunawahakikishieni kwamba we will give you all the support that you can, kwa sababu hii kazi ya wadau mbalimbali, na kama mnavyojua tulikuwa UMATI ndio waanzilishi wa masuala ya uzazi wa mpango katika taifa hili, na tulifikia mahala tukaona serikali imekubali, na sasa sisi tutakuwa kama wadau wenu na tutaendelea kuwapa support yoyote ile katika hivyo vipaumbele mtakavyotuambia leo. Nichukue nafasi kukaribisha mgeni rasmi uzungumze na sisi. Karibu sana.
UMATI, sijasikia jamani. UMATI, nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UMATI Taifa Dr. Mwangile, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa Jasmine Masengi, Mkurugenzi Mtendaji wa UMATI, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya UMATI Taifa, mwenyekiti wa UMATI mkoa, mikoa, makatibu wa UMATI mikoa, wafanyakazi wa UMATI, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kushukuru kupewa fursa hii na UMATI Taifa na wajumbe wote wa Halmashauri Kuu kuja kufungua hafla hii. Napenda mfahamu kwamba kazi iliyo mbele yenu ni kubwa, kwa sababu tulipopata uhuru population ya nchi hii ilikuwa sawa na Nchi ndogo ya Sweden, lakini nchi yetu sasa hivi ina watu karibu milioni 50. Sweden bado ina watu milioni 9. Na pia napenda mfahamu kwamba kwa wastani kila mama wa Tanzania anazaa watoto 5. Bado namba hii ni kubwa mno. Na fertility rate ya nchi hii bado iko kwenye 5.2. Kwa hiyo ndugu zangu wa UMATI, kazi iliyoko mbele yenu bado ni kubwa sana. Nafahamu kwamba UMATI ni taasisi yenye historia ndefu. Kama mwenyekiti alivyosema, UMATI walikuwa ndio waanzilishi wa huduma hizi za family planning. Mimi kama Mtanzania na Watanzania walio wengi tunaifahamu vyema UMATI na mchango wake ulioanzia kwenye kutoa huduma ya uzazi wa mpango kwa kina mama na mtoto na baadaye kubadili mwelekeo wake na kuanza kutoa huduma ya afya ya uzazi na jinsia kwa vijana wa umri kati ya miaka 10 mpaka 24. Mnastahili pongezi. Kazi kubwa ya UMATI wote tunafahamu ni kuhimiza upatikanaji wa habari, na nimefurahi kuona waandishi wa habari wako hapa, kwa hiyo watapata habari za kutosha kutoka kwenu. Lakini pia ni kutoa elimu ya huduma ya afya ya uzazi na jinsia iliyo bora kwa Watanzania wote na hatimaye na afya bora. Aidha, ninawasihi muongeze jitihada za kufikisha huduma hizi muhimu karibu zaidi na vijana na wananchi kwa ujumla, hususan maeneo ya vijijini. Napenda pia kusema kwamba nchi yetu ya Tanzania ni moja ya nchi zinazoongoza kwa kuwa na mimba za wasichana walio chini ya miaka 19. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba huduma zenu sasa hivi zinalenga zaidi kwa vijana, na si vijana wa kiume tu na wale wa kike tu, na wavulana pia wahusishwe, kwa sababu wao ndio wanaowatia mimba wasichana. Ndugu mwenyekiti, kazi zinazofanywa na UMATI hapa nchini za uhamasishaji, kuwezesha upatikanaji wa habari, elimu na huduma bora za afya ya uzazi na jinsia, kupambana na kupunguza vifo vya kina mama vitokanao na uzazi na mimba za utotoni, zinachangia sana juhudi za serikali katika kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ambapo Tanzania ni mmoja.